Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu ya Royal Tour, watalii wamezidi kuongezeka kwa kasi, na kwa siku ya leo kupitia uwanja wa kimataifa wa Kia pale Moshi wamepokea watalii zaidi ya 200 wakitokea Israel pamoja na Marekani wakiwa katika ndege tatu kubwa, hali ambayo imetajwa sio hali ambayo imezoeleka. Shuhudia hali ilivyokuwa katika uwanja wa kimataifa wa Kia, lakini pia endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment ili tuendelee kukusogezea habari na matukio kwa karibu zaidi kutoka hapa hapa Sasa Media Online.
TCS World Travel ambayo imetoka straight kutoka Marekani imeland kwenye uwanja wetu wa Kilimanjaro hapa, ambayo imekuja na watalii 50 kama mlivyoongea nao awali, ni mara yao ya kwanza kukanyaga kwenye ardhi yetu ya Tanzania, lakini wanaelekea kwenye vivutio vyetu vya mbuga yetu ya Serengeti. Lakini vile vile tumepokea watalii kama 186 nadhani ambao ni Waisraeli. Ndege hii imetoka Ethiopia Line, imetoka straight kutoka kule Tel Aviv kuja hapa Kilimanjaro kuleta watalii. Sasa hii ina maana gani? Nadhani hilo ndio kubwa tu. Kwa nini tunafanya hiki leo mchana kama wa leo? Ni sababu moja ya msingi. Hii yote ni kuonesha juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita inayoifanya. Kama mnavyofahamu, mwaka jana mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyolaunch ile filamu ya Royal Tour, alitua kutoka Marekani kupitia uwanja wa Kia na aliongea na wananchi kupitia uwanja wa Kilimanjaro. Sisi wanakia tulifarijika sana, maana ilikuwa ni mara ya kwanza. Na uwanja wa Kia sasa tunauona kabisa kwamba ni home of the Royal Tour. Maana hapa tunaona kwamba kwa Tanzania ndipo ilipoanzia Mheshimiwa Rais akiongelea kupitia uwanja wa Kia. Lakini tuseme tu objective au madhumuni ya Royal Tour Mheshimiwa Rais alivyolaunch ilikuwa kuwavutia wawekezaji, kuvutia watalii, kutangaza vivutio vyetu na kuvutia watalii, lakini vile vile kuendeleza biashara kati ya Tanzania na nchi zingine. Sasa kupitia uwanja wa Kia hayo yote matatu tunayaona na yamethibitika. Kwenye eneo la watalii ndio hao wameendelea kumiminika. Tuko kwenye low season, lakini watalii wameendelea kumiminika kupitia uwanja wa Kia, kitu ambacho ni very unusual katika low season kama hii. Lakini kwenye eneo la investment vivyo tumeona wawekezaji wanakuja wa kimataifa kutaka kuinvest kupitia uwanja wa Kia. Kwa hiyo hilo nao tumeliona na tutakuwa mashuhuda hivi karibuni mambo yanavyoendelea kuwa mazuri kwenye kusaini mikataba na kuendelea mbele. Lakini kwenye eneo la biashara ambao trade kati ya Tanzania na nchi zingine, sisi ndio tunajulikana kama the biggest exporter of perishable, yani mboga mboga, matunda, nyama, vitu kama vya namna hiyo. Tuna export kupitia uwanja wa Kia na vitu hivi vinaelekea katika masoko ya Europe, ya Middle East na nchi zingine. Kwa mfano kama leo tu nyama tani 17 zimeondoka kupitia uwanja wa Kia na shirika la ndege la Qatar Airways ambao liliondoka hapa asubuhi, na maua tani 2 ambayo yameondoka hapa, maua na mboga mboga zimeondoka hapa tani 2. Kwa hiyo unaona kila siku zinavyoenda ndipo namba ya mizigo vile vile inaongezeka. Kwa hiyo mimi nipongeze serikali yetu ya awamu ya sita kwa kazi kubwa inayoifanya, na sisi kama watendaji ambao tumewekwa hapa kufanya kazi hizi, lazima tuisemee pale tunapoona mambo mazuri yanafanyika, ili wananchi waweze kujua kazi ambazo serikali yetu ya awamu ya sita inazozifanya kwa ajili ya Tanzania yetu. Imeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Kwanza nianze tu kwa idadi ya abiria. Tulipokuwa tunafunga mwaka wa fedha Juni mwaka jana, na abiria kama 653,000 ambao ndio abiria mwaka mzima. Sasa tulipofika Februari juzi kwa mwaka huu wa fedha tumefika abiria 657,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna miezi mingine minne ya kumaliza mwaka, na tunafanya vizuri na kusema kwamba tutafika zile namba tunaita pre-COVID numbers, namba za abiria ambazo tulizipata kabla ya janga la Uviko 19 ambao walikuwa 790,000, na tukifanya vizuri zaidi uwanja wa Kia unaweza kufika abiria milioni 1 ambayo itakuwa ni shughuli kubwa sana, ni mapinduzi makubwa sana ambayo yatakuwa yamefanyika kupitia uwanja wa Kia. Lakini niongezee.
Asante. Kwa majina anaitwa Kisusi Justin Makomondi, ni meneja usalama au huduma za usalama hapa uwanjani. Kama unavyoona katika siku ya leo tumejiweka tayari kwa ajili ya kuweza kupokea wageni wetu ambao tayari wamekwisha wasili hapa uwanjani. Tumekuwa na takribani ndege kama mbili ambazo zimekwisha tua ambazo ni charter flights, na hizi ndege ni ndege ambazo zimekuja kwa mara ya kwanza. Moja imetoka Marekani direct, Lakini kwa destination ya leo maana kwamba imefika mahali hapa ikiwa inatokea India, lakini nyingine imetoka Israel moja kwa moja kuja hapa uwanjani kwetu. Na kwa ujio huu ni ujio ambao kimsingi ni watu ambao wamekuja kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuja kuona vivutio vyetu, na kama ambavyo tunaelewa huko nyuma tumekuwa na uwingi wa abiria ambao wamejitokeza hapa uwanjani, hii ikiwa ni moja kati ya jitihada kubwa ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wetu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika ishu kubwa ya Royal Tour ambao ni mpango mzima wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na watalii. Na sisi kama wanausalama tumejikita kuhakikisha kwamba abiria hawa wanakuwa salama toka wanapoingia. Kama ambavyo umeona usalama tumeimarisha kuanzia mwanzo wanapopanda magari yao, lakini tukishirikiana na taasisi zingine mpaka huko wanakoenda, na wanarudi hapa uwanjani wakiwa salama na wanaondoka wakiwa salama.
Say nzuri, nzuri sana.
Nzuri I don't
Means I'm fine.
Okay, I'm fine, thank you.
Yeah, brilliant.
Yeah.
Welcome. So nice. Thank you for saying something.
Yes. Yes, I'm so thrilled to be here.
Yeah.
I've dreamed about this my whole life, so I'm very excited to be here.
Wow. Where are you coming from?
Yeah. United States.
Oh, United. Which part of the U.S.?
Yes. I'm in Boston, Massachusetts.
Boston, Massachusetts.
Yeah. Yeah.
Fantastic.
Yeah. I'm very excited.
So, where are you heading to?
We're headed to the Serengeti.
Serengeti.
Yeah.
Oh, the amazing Serengeti.
Yeah. Yes. Yeah, yeah.
Yeah. You're going to have a very good time there.
Yeah. Thank you. Yeah.
Yeah.
Yeah, I appreciate it. Everyone's been so welcoming and warm. So, yeah.
Excellent.
Thanks.
So how long are you going to be here for?
We'll be here for 4 days.
4 days.
Yeah, yeah.
Wow.
Yeah.
So we believe that you're going to enjoy yourself when you go there, but when you go back home,
I don't want to leave.
you don't want to leave. Or you stay with us then.
Yes, yes, yeah.
Stay with us.
Yes, yeah.
Yeah.
Well, only 4 days, I think.
4 days apparently.
Yes, yeah, yeah.
Yeah. But maybe you can plan to come back again and